Okay, karibu katika chaneli yetu. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga na chaneli yetu, basi fahamu East Coders ni channel ambayo inahusika na kuprogram au specifically computer programming. So, kitu gani ambacho kilitu inspire kutengeneza East Coders channel? Kipindi sisi tunajifunza tulipata ugumu katika kupata resources na kupata materials au kupata lessons na tutorials nzuri ambazo zinafundisha programming katika lugha ya Kiswahili, na vile vile tulipata shida sana katika kupata muongozo, na maanisha muongozo wa vitu gani vinahitajika au vitu gani vya kuweka katika kompyuta ili mtu uanze kuprogram. So sasa hivi tumeamua tuwasaidie wale watu ambao wanataka kuanza na wao kuprogram ili wasipate shida kama sisi tulivyopata shida. So tukaona tutengeneze channel ya YouTube ambayo itakuwa inabeba full course za programming kulingana na uhitaji wa watu. So katika channel yetu utajifunza maana ya computer programming. Humu tutaangalia nini maana ya computer programming na computer programming ina history gani, yani inamaanisha imeanzaje na umuhimu wake katika maisha ya kila siku. Mbili, tutaangalia frontend na backend programming. Je, frontend na backend programming zinamaanisha nini na zinasimama badala ya nini? Baada ya hapo tutaangalia web programming. Tumechagua kuanza na web programming kwa sababu tunaamini web programming ni kati ya programu ambazo ni rahisi kuandika. Hii itaongeza motivation na itapunguza mistakes katika kuandika codes. Na mwisho tutaangalia language na technologies. Sasa baada ya kupick web programming, tutaangalia language ambazo unatakiwa huzifahamu ili kufanya web programming na technologies ambazo inabidi uzijue. Kwa hiyo humu ndani tutakava vitu vyote ambavyo vinatakiwa ili mtu uweze kufahamu namna gani ya kutengeneza programs katika computer na specifically web programming. So kwa kuanzia tuangalie maana ya computer programming. Kwa maana rahisi tunaweza tukasema computer programming ni ufanisi wa kutengeneza muundo katika kompyuta ambao utatumika kukamilisha shughuli fulani kwa matumizi ya kila siku. Yani mfano kama unataka kupata software ambayo hiyo software ikawa inarahisisha shughuli yako ya kuedit documents au kuedit photos au videos, basi itakubidi uandike program ambayo hiyo program itawezesha jambo hilo liweze kufanyika katika kompyuta kwa muda huu na kwa siku za mbeleni. Kwa hiyo programming au computer programming ni kile kitendo cha kutengeneza hizo software na applications kwa matumizi yetu wenyewe. So mfano mzuri tuangalie hiki kisoftware. Hii software ni software ambayo inahusika convert audios na videos kutoka katika format moja kwenda katika format nyingine. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha utachagua folder. Baada ya kuchagua folder, utachagua faili ambayo unataka kuconvert, alafu utabonyeza batani to convert, itaanza kuconvert. Kwa hiyo unaweza ukaitumia ile application leo na siku za mbeleni. Kwa hiyo yale ndiyo matokeo ya programming, ni kwamba utatengeneza software ambayo hiyo software utakuwa unaitumia kwa leo na siku za mbeleni, na vile vile unaweza ukashare na wenzio au unaweza ukauza kwa ajili ya kujipatia kipato. Sasa katika programming itabidi ufahamu concept mbili ambayo ni front-end na back-end programming. Kwa hiyo tuanze na front-end programming. Front-end programming ni programming ya kutengeneza interface, kwa sababu interface ndiyo sehemu ambayo user anaiona na ndiyo sehemu ambayo user anaingiliana nayo. Kwa hiyo front-end kwa maana rahisi tunaweza kusema ni computer programming inayohusisha utengenezaji wa muonekano wa system pekee. Inamaanisha front-end programming inahusiana na kutengeneza muonekano wa application yetu pekee. So mfano ukifungua browser, ile ni application ya Google ambayo ina search engines na button chini. Kwa hiyo ile sehemu ya kusearch na zile buttons na ule muonekano wa Google, ile ndiyo front-end programming. Inamaanisha kutengeneza vile ndiyo umetengeneza front-end programming, lakini hii haihusiani chochote na endapo mtu utasearch au utabonyeza icon hiyo itatoka itaenda katika aina nyingine ya programming. Sisi tunaangalia front-end programming kama ni muonekano wa system peke yake. Kwa hiyo kutengeneza muonekano wa system, hiyo ndiyo inaitwa front-end programming. Lakini backend programming tunaweza kusema ni computer programming inayohusisha utengenezaji wa maana au kusudi la application au program. Kwa hiyo kama una application ambayo ina front end, ambayo front end ndiyo sehemu ambayo user ana interact nayo, Basi unaweza ukaweka na backend ili kufanya ile page iwe dynamic na kutoa information fulani au kufanya shughuli fulani ambayo umeikusudia. Backend programming ni muhimu kwa sababu ndiyo inabeba maana ya programu yako. Kwa hiyo computer programming ni muunganiko kati ya vitu viwili ambavyo ni front-end programming na back-end programming. Kwa hiyo hivi vitu viwili vitabidi vishirikiane kusend data na kureceive data kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kutengeneza application kama tunavyoziona. So baada ya kuangalia front-end na back-end programming, tuangalie nini maana ya web programming. Web programming ni ufanisi wa kutengeneza programs au application ambazo zitaonekana katika mtandao wa dunia, na nikisema mtandao wa dunia inamaanisha ni World Wide Web. Sisi wengi tumezoea kuita WWW. Na mfano wa hizi applications ni kama Google, Wikipedia, Kikuu.com na Amazon.com. Hizi zote ni website ambazo zilitengenezwa na zikawekwa katika World Wide Web. Kuna baadhi ya computer language inabidi uzijue ili uweze kutengeneza hizi applications. So computer language ambazo utaanza kuzisoma ni HTML, utabidi ujue CSS, itakubidi ufahamu PHP, JavaScript, itabidi ujue na jQuery Ajax kwa sababu kuna baadhi ya application zinahitaji. Vile vile itabidi ujue framework moja, mfano Laravel. Sasa nini tutakava katika hii tutorial series? Tutakava kila kitu kuanzia HTML, CSS, Bootstrap, PHP, JavaScript, jQuery Ajax na Laravel framework. So ningependa kuomba ujiunge nasi katika hii safari ya web programming na ujifunze web programming kwa ajili ya matokeo bora na yenye kuvutia. Na hii course inafaa sana kwa watu ambao hawajawahi kuprogram kabisa na wale ambao wanajua kuprogram lakini bado hawajatengeneza applications, inamaanisha hawajafanya kazi bado. Na vile vile inafaa kwa wanafunzi wa vyuo na wanafunzi ambao wangependa kujifunza programming kwa ajili ya matumizi yao wenyewe, inamaanisha wanafunzi ambao hawasomei programming. Hii kozi inafaa kwa watu wote, wakubwa na wadogo, kwa sababu nimeitengeneza kulingana na uelewa wa watu wote. So itakuwa vizuri kujiunga na kozi yetu ili upate ujuzi wa kutengeneza web applications. Hii course ni free, hautochangia kitu chochote. Kama utaipenda, naomba uhakikishe kwamba umelike. Kama haujaipenda, basi unaweza ukadislike, na usisahau kusubscribe au kushare comment ya fikra zako ulivyoiona channel. So tukutane.